Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kuletea mambo kadhaa. Mojawapo ni tiba ya mtoto aliyechelewa kuongea au labda yuko na changamoto ya kigugumizi. Nikwambie, kupitia mizizi ya mbaazi unaweza kumsaidia mtoto mwenye hiyo changamoto. Lakini je, waifahamu dalili ya nyumba iliyozungukwa na majini na wachawi? Ziko baadhi ya nyumba zina changamoto ya kuandamwa na majini na wachawi. Dalili zake zikoje? Kupitia hapa utafahamu mawili matatu. Lakini pia nitakusogezea hapa dawa 6 zinazopunguza nguvu za kiume, na dawa hizo hutumiwa sana. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Karibu. Na moja kwa moja Chakula cha Ubongo, tuanze kuangazia namna ambavyo unaweza kumsaidia mtoto aliyechelewa kuongea ama yuko na kigugumizi. Cha kufanya, amka asubuhi na mapema kabla jua halijachomoza. Hakikisha ni msafi wa mwili mzima, umeoga safi kabisa. Kwa lugha nyepesi niseme umechukua udhu yako safi kabisa. Zingatia ni asubuhi chikwili. Vaa kaniki nyeusi au kitambaa cheusi. Nenda kwenye mti wa mbaazi ukiwa na sadaka yako, aidha ni mchele, mtama, mpunga, na iwe ni kiganja kimoja. Naam, beba na sadaka yako, kama ni mchele, mtama, mpunga, iwe kwenye kiganja chako cha mkono. Ukiukaribia huo mti wa mbaazi unauita. Na utauitaje? Fanya hivi, uite namna hii: ewe mbaazi, naomba nichukue mzizi wako. Ukisha uita, baada ya hapo unasogea karibu kabisa na huo mti wa mbaazi. Ukifika hapo unachimba mzizi wako. Ukimaliza kuchimba, chana kaniki yako, uufunike au uifunike ile mizizi uliochimba. Kisha fukia vizuri hapo ulipochimba. Alafu chukua sadaka yako, weka pale, alafu ondoka. Kama ni mchele, kama mtama ama mpunga, weka hapo, ondoka zako. Ukifika nyumbani, chemsha dawa yako kwa kutumia chungu cha mfinyanzi na sio sufuria. Chemsha ichemke vizuri, alafu mpatie mtoto awe anakunywa dawa hiyo kikombe cha kahawa kutwa mara mbili, yaani asubuhi mara moja na jioni mara moja. Atumie kwa muda wa siku 9. Nikwambie, Mwenyezi Mungu atamsaidia kwa uwezo wake, atapona kabisa. Kama amechelewa kuongea, yuko na kigugumizi, kitaondoka moja kwa moja. Hiyo ni kuhusu mtoto aliyechelewa kuongea, mtoto mwenye kigugumizi. Tumia mizizi ya mbaazi, ni msaada mkubwa sana. Kingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea dalili ya nyumba iliyozungukwa na majini ama wachawi. Ziko baadhi ya nyumba hazikaliki, vitimbwi. Sasa utajuaje kama nyumba unayokaa ama nyumba uliopo kuna majini ama wachawi? Yapo majumba ambayo yameathiriwa na uchawi pamoja na majini, na mara nyingi nyumba za namna hii ndio utakuta vitu vya ajabu ajabu hutokea mara kwa mara. Sasa utajuaje? Nyumba zenye majini unaweza ukakuta panya ambao hawafi kwa sumu wala kwa mitego yoyote ile. Utatega sumu zako, lakini utashangaa hakuna panya atakayekufa wala kunasa. Ukishaona dalili kama hizo, basi jua kwamba nyumba au makazi yako yametawaliwa na viumbe hatari, majini au wachawi. Sasa nyumba iliyo na uchawi au majini utaitambua vipi? Dalili zake ni kama ifuatavyo. Kwanza, juu ya bati kuna vitu vinatembea tembea kama farasi. Hiyo ni mojawapo. Kingine, vitu vizito kuangukia juu ya bati. Kingine, unaweza ukahisi kuna mvua, ukaenda nje, kumbe hakuna mvua. Utakuta juu ya dari vinatembea vitu kama binadamu.
Lakini pia paka kulia katika madirisha yako, yaani madirishani paka wanalia ovyo ovyo. Kingine, ukiingia ndani kuhisi unasisimkwa na mwili. Unapoingia ndani unahisi mwili unasisimka, jua kwamba hiyo nyumba iko na majini au wachawi. Lakini ukiwa chumbani unaweza ukasikia chooni kama kuna mtu anaoga, lakini ukienda kuangalia huoni kitu. Ukiwa chumbani unaweza ukasikia jikoni kama kikombe kimevunjika, ukienda hakuna. Unaweza ukakaa sebleni ukahisi kama mtu amekatiza kwenye chumba, lakini hamna mtu. Dalili nyingine ya kwamba nyumba unayokaa huenda kuna majini ama wachawi ni watoto wadogo kulia sana, hasa ifikapo saa 8 za usiku. Lakini pia ukiweka pesa, dhahabu, nguo mpya kwenye kabati lako na ukafunga vizuri na funguo ukawa nazo mwenyewe, ukirudi ukafungua utakuta pesa zimepungua, nguo hakuna ama dhahabu zimetoweka. Jua kwamba hiyo nyumba kuna majini ama kuna wachawi. Nini hasa ufanye? Hilo ni somo la siku nyingine. Mimi nimekupa tu hapa dalili ama ishara kwamba nyumba uliopo iko na vitimbwi vya wachawi au majini. Na mwisho, kupitia hapa Chakula cha Ubongo, ni kusogezee dawa 6 zinazopunguza nguvu za kiume, na dawa hizo hutumiwa sana. Karibu tuambue mawili matatu hapa. Tafiti mbalimbali zimegundua dawa ambazo zina athari kubwa juu ya nguvu za kiume na hutumiwa mara kwa mara na wanaume wengi tu. Maisha ya kitandani ni mojawapo ya mahitaji makubwa mno kwa mwanadamu, lakini wakati mwingine huja na changamoto kemkem. Sababu mbalimbali zinaweza kusababisha ukawa si bora kitandani, ukawa na changamoto ya nguvu za kiume. Lakini baadhi ya sababu zinahusishwa na aina 6 ya dawa ambazo twatumia kila kukicha, na dawa hizi 6 zimetangazwa kwamba zinapunguza nguvu za kiume. Zimetangazwa na shirika la habari la ANI, shirika ambalo limetayarisha taarifa hii maalum ambayo leo hii na kusogezea dawa 6 zinazopunguza nguvu za kiume. Dawa ya kwanza ni dawa za kutuliza maumivu. Watu wengi hawasiti kutumia dawa za kutuliza maumivu, hata kwa maumivu ya kawaida tu, maumivu madogo tu, watu hutumia dawa za kutuliza maumivu. Lakini je, unajua kwamba dawa zile zile za kutuliza maumivu zinaathiri wanaume wako na kuufanya usiwe na matokeo mazuri kitandani? Dawa za kutuliza maumivu huzuia kuundwa kwa seli za uzazi na huvuruga homoni nyingi ambazo ni muhimu katika kufanya tendo la ndoa. Hivyo washauriwa kutumia dawa ya kutuliza maumivu kwa uangalifu ama kwa ushauri wa daktari na si kumeza meza tu hovyo. Hiyo hupelekea changamoto ya nguvu za kiume. Dawa ya pili ni dawa ya kuzuia wasiwasi, kwa kimombo wanaita anti-anxiety. Watu wengi wanaolalamika kuhusu matatizo ya akili na kuwa na wasiwasi hutumia dawa ili kukabiliana na hofu. Lakini dawa kama hizo hupunguza hamu ya tendo la ndoa. Dawa hizi zinaweza kusababisha mtu kupoteza hamu ya kufanya tendo la ndoa. Wakati mwingine hata husababisha wanaume kupoteza fahamu zao kabisa. Hivyo dawa ya pili ambayo hupunguza nguvu za kiume ni dawa ya kuzuia wasiwasi. Kwa Wasagara Waruguru wanaita anti-anxiety. Dawa ya tatu ambayo matumizi yake ya mara kwa mara hupelekea upungufu wa nguvu za kiume ni dawa ya kutibu kuganda kwa damu. Dawa zinazotumika kutibu kolesterol ambayo ni mgando wa damu, pia dawa hizo zina mchango mkubwa katika kupunguza nguvu za kiume. Wataalamu wa matibabu wanasema dawa hizi huingilia utendaji kazi wa seli za uzazi. Utafiti waonyesha kuwa dawa zinazotumika kutibu kuganda kwa damu wakati mwingine husababisha matatizo kwa wanaume wanapolala kitandani na wake zao, hujikuta mambo si mambo. Dawa ya nne inayopelekea upungufu wa nguvu za kiume ni dawa za msongo wa mawazo, yaani sonona. Dawa hizi mara nyingi hutumiwa kutibu magonjwa ya wasiwasi, kama vile wakati mtu anaogopa vitu ambavyo havipo na yuko peke yake. Kuna baadhi ya watu hujikuta wako na wasiwasi, wanaogopa vitu ambavyo havipo katika mazingira yao. Sasa watu hawa hupewa dawa maalum za kuondoa msongo wa mawazo, kuondoa sonona. Lakini magonjwa mengine ambayo hutumia dawa hizi ni pamoja na kukosa usingizi na maumivu ya misuli. Wako baadhi ya watu hukosa usingizi. Wanapokosa usingizi humeza dawa maalum ili wapate usingizi. Sasa hizo dawa licha kukupatia usingizi na kukuondolea wasiwasi na kukuondolea msongo wa mawazo, kuondoa sonona, lakini kwenye upande wa madhara, dawa hizo huathiri utendaji wa seli za uzazi wa kiume na hisia, yaani uvuruga mfumo wa hisia. Mwanaume unajikuta hauna hisia, na hiyo inakwenda kuathiri moja kwa moja nguvu zako za kiume. Dawa ya tano ambayo inaathiri nguvu za kiume ni dawa ya kuzuia shinikizo la damu. Wagonjwa wanaotumia dawa za shinikizo la damu wanaweza pia kukumbana na changamoto nyingine ambayo ni kupungua kwa nguvu zao za kiume. Dawa hizi zinaingiliana moja kwa moja na mishipa ya damu na pia hufanya kazi na mfumo wa neva. Wataalamu wengine wameongeza kusema kuwa yapo hata matatizo mengine ambayo wanawake wenyewe wanakumbana nayo endapo wakitumia dawa hizo ambazo zinahusiana na viungo vya uzazi, kwamba dawa ya kuzuia shinikizo la damu hazipeleki athari tu kwa mwanaume, lakini pia hata kwa mwanamke pia huenda kuathiri viungo vya uzazi. Mwanamke anakuwa hana hisia na mwenzake. Na mwisho, dawa ya sita ni dawa ya kifua kikuu. Naam, dawa za kifua kikuu. Dawa za dukani kama vile dawa za kupuliza katika pua zilizoziba na dawa za kawaida za kupunguza kuziba kwa pua zina athari zake. Zinaweza kusababisha matatizo katika tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Hivyo waambiwa dawa za dukani za kifua kikuu pia hupelekea matatizo katika tendo la ndoa kwa wanaume na wanawake. Sasa kipi hasa ufanye? Nimekusogezea hapa listi ya dawa 6 ambazo zinaathiri nguvu za kiume lakini pia zinaathiri tendo la ndoa. Cha kufanya, ongea na daktari. Naam, zungumza na daktari wako ikiwa unafikiri kuwa dawa ina athari mbaya kwenye utendaji wako wa tendo la ndoa. Usiache kutumia dawa yoyote. Ni vyema ukazungumza na mtoa huduma wako kwanza. Mwambie dawa hii nikitumia na kumbwa na athari hii na hii na hii, labda nakuwa siwezi kumudu tendo la ndoa. Atakushauri kipi hasa uweze kufanya. Mimi leo kupitia hapa nimekusogezea tu listi ya dawa 6 ambazo ukitumia mara kwa mara zinakwenda kuathiri nguvu zako za kiume, kuathiri tendo la ndoa. Dawa ya kutuliza maumivu, dawa ya kuzuia wasiwasi yani anti-anxiety, dawa ya kutibu kuganda kwa damu, dawa za msongo wa mawazo yaani sonona, dawa ya kuzuia shinikizo la damu na dawa za kifua kikuu. Bila shaka umeambuambua mawili matatu chakula cha ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.